Mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Jaji mstaafu Mathew Mwaimu amewataka viongozi wa umma kusimamia kanuni na taratibu za nchi wakati wote wanapotekeleza majukumu yao. Amesema hayo leo Julai 19, 2024 jijini Dodoma wakati akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu chunguzi zilizofanywa na tume hiyo kwa mwaka 2023-2024. Hii ni Jamswahili, habari na matukio.
Viongozi wa umma kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi wakati wote wanapotekeleza majukumu yao na sio kujichukulia sheria mkononi. Katika eneo hili, pendekezo letu limeegemea katika baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakijichukulia sheria mkononi. Lakini vile vile tumeona kwamba kuna baadhi ya viongozi katika baadhi ya maeneo wamekuwa wakiamua wakijenga hoja ambazo zinaambatana na upande wa walalamikaji zaidi kuliko kuangalia ukweli jinsi ulivyo. Kwa mfano hili tukio, hii swala la shamba la Malonje, ni kwamba ukizungumza na viongozi wa serikali katika ngazi ya wilaya na mkoa, inaonekana kila jambo liko sawa. Lakini unapoanza kuzungumza na viongozi wakiwemo madiwani, mbunge na watu wengine na wanavijiji na wenye viti wa vijiji, wanaonyesha kwamba kuna mgogoro mkubwa. Kwa hiyo sisi tunafikiri kwamba viongozi wote walioteuliwa au waliochaguliwa na wananchi wana dhamana ya kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na amani, na yale migogoro yote ambayo huwa inajitokeza basi watumie fursa hiyo kutumia sheria, kanuni na taratibu kuweza kutatua migogoro hiyo. Tunaamini kwamba kama viongozi hao wangekuwa wanazingatia misingi ya katiba, sheria na kanuni pamoja na miongozo mbalimbali, migogoro hii ambayo inaibuka pengine isingekuwepo. Kwa hiyo bado tunasisitiza kwamba viongozi wa umma wanapaswa kuzingatia misingi ya sheria, kanuni na taratibu za nchi katika kuhakikisha kwamba wananchi wanafurahia haki zao, lakini vile vile misingi ya utawala bora inatekelezwa.